Na vijana na wakulima katika kaunti ya Laikipia wameombwa kukumbatia vituo vya teknolojia, habari na mawasiliano, kwa kimombo ICT hubs. Wakizungumza wakati uzinduzi wa kituo hicho katika eneo la Kiamariga, Gavana Joshua Irungu, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Marekani la ATC Kenya George Ondenyo na afisa wa kampuni ya Safaricom anayesimamia utekelezaji wa mitandao James Langat wamesema kwamba kituo hicho kitatoa fursa ya kubadilisha maisha ya wenyeji kwa kuleta huduma muhimu kwao kupitia mtandao na uunganishaji wa data.
This will be a branch of one of our vocational training, na kwa hivyo hii tutakuwa tunaimanage na hiyo njia, na kwa hivyo hii itakuwa nafasi kubwa tena vijana wetu, hata siku si wacha hata hiyo karatasi ya kuajiriwa kazi, kuna ile kazi mtakuwa mmejiajiri na kutengeneza pesa hapa. Ya tatu, hapa tuko na vitunguu zetu hapa, tuko na boga, tuko na mambo mengine. Kuna wengine nilisikia wanakuza herbs which are very good, lakini shida yetu ni soko, lakini kupitia internet ile hapa. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia kwamba most of the information ile mnafaa kuyapata hata kutoka kwa government services, ikiwa kuna kazi zimetangazwa, haufai kwenda ati kutafuta gazeti au nini, unakuja hapa, you access, you apply and you save hapa, na ni free of charge.
As ATC Kenya, we do this digital community program not just for connectivity, but to help us bridge the digital divide in the country. We understand that accessing communication is important for everybody in the county and is essential also for socioeconomic progress. Just like the governor had mentioned that you could actually open your online business here, or you could register your business, and you should be able to continue doing your business equally, very easily by doing that. So our vision is to foster a more connected Africa, not just Kenya, leaving no community behind in our quest for universal connectivity. Today's launch embodies our commitment to this vision as we leverage our digital communities program and wireless infrastructure to bridge the digital divide and impact lives of the members of the communities we operate in. Our digital community program focuses on enhancing access to connectivity and community partnerships. We construct digitally connected spaces in literacy, career skilling, and healthcare services. Our DC serves as hubs of empowerment, enriching the lives of the community members and unlocking their full potential.
We partnered with ATC because this is a transformation that we believe in. At Safaricom, we are signed up to transforming lives, and we believe that everywhere we go in this country, we provide everybody we find with an equal opportunity to be able to succeed. By providing such initiatives where we come in and brought in free internet connectivity for the community, this is just ensuring that we are democratizing data, giving the opportunity to the communities that live within the vicinity of our sites to come and benefit. The benefit will be through digital enhancement of their skills. They can even use this facility to hold even their own social gatherings and meetings, and they can even be connected to the rest of the world in whatever is happening through the audiovisual equipment that we have put. We put in a television set.